Emi, mimi nishazidiwa tayari bwana. Toka kwenye gari mimi nalalamika bwana, nimezidiwa.
Hichi sicho kilichotuleta.
Mimi naelewa. Mimi nishazidiwa tayari bwana. Njoo basi nileta kidogo basi na wewe.
Hakijatuleta hicho bwana.
Fanya haraka haraka na wewe na wewe. Fanya chap chap. Chap chap njoo hapo sasa. Chap chap bwana.
Wewe. Hii, mnataka kufanya nini hapo? Mimi nilijua tu nyie mtakuwa mna mambo ya ovyo. Sasa nawaambieni, naenda kumwambia kiongozi wenu.
Mbutu, unaona sasa umetuleta huku lengo lako tuue au tuuze? Haya, ona sasa. Mwesi kashakufa huko. Yote kwa sababu yako. Unaona?
Wewe Mbute, wewe tuleta humu ndani tuue au? Maana mambo ambayo yanatokea humu ndani si. Yaani mpaka nachanganyikiwa. Mbute, kama mna lako jambo sema.
Mtamwa.
Oa.
Mtamwa. Umeanza kuwa na mamlaka kunikoromea mimi? Takumwaga ubongo sasa hivi.
Niwe kama mtaka kuniua. Wewe mjomba niue. Kama ulikuwa na lengo lako la kutuua tuue sasa.
Mtamwa, tulia. Acha wenge.
Unanielewa? Takumwaga ubongo sasa hivi kwa unaelewa?
Basi.
Unanielewa?
Takuua sasa hivi.
Hebu acheni kugombana. Nyinyi ni viongozi ambao tunawategemea hapa. Huu wakati sio kugombana.
Tusigombana wakati tunazidi kupotea. Alafu najua kitu gani kinatokea huko ndani.
Hii kazi ni ngumu. Inahitaji mioyo ya kijasiri, sio legelege. Na ndio maana wengi wanaogopa kuingia kwenye huu msitu, kwa sababu wanauelewa. Hivyo msiwe na mioyo legelege. Kazeni. Mwenzetu kashakufa. Hatuna haja ya kumzungumzia tena hapa. Cha msingi tukaeni chini, tupange mipango, tujue tunafanya nini. Na sio kuanza kugombana gombana hapa, haina maana. Sawa sawa.
Hivi nyie mnachukuliaje? Hivi ungejua namna gani tunahangaika kutunza huu msitu, unakuja kuharibisha ovyo hapa. Unawaleta watu hawaeleweki. Sasa angalia sasa mnaenda kuharibu kabisa. Yaani
Kiongozi, samahani. Kwani kuna nini kimetokea?
Sasa, wewe unaniuliza tena mimi? Yaani ndio unaniuliza. Waambie si au unaona waambie.
Emi, nini kimetokea?
Hamna, naomba msamaha.
Msamaha wa nini?
Shetani alitupitia tu viongozi.
Ina maana Kasanga Yaani ndio kwanza tumefika. Hatujaanza kitu chochote kile kilichotuleta. Mnaanza kuharibu. Hivi unasahau tumeacha mambo mangapi sisi? Tumeacha mambo mangapi kwa tunakuja huku? Ina maana nyinyi mna mpango wa kutuharibia sisi, si ndio? Kiongozi, naomba unisamehe mimi kwa ajili ya vijana wangu. Na kuahidi hili swala halitatokea tena.
Mnachukulia vitu poa poa eh? Mnachukulia vitu poa poa. Najua kabisa nyinyi watu wa mjini mnadharau sana. Yaani hamjali kawaida uzungu umezoea. Sasa mimi nawaambieni, endeleeni kufanya. Hata mkiamua mnaenda mnajificha, fanyeni. Yaani mngejua kijana leo tunapambana usiku mchana kuombea hii msitu kugombania. Mnafanya vitu vya ovyo. Mnachukulia kawaida.
Najua amekosea, najua amekosea, lakini naomba wasamehe kwa ajili yangu. Nawaombea msamaha. Wasamehe, hawatarudia tena. Sawa kiongozi.
Haina shida. Haina shida nyie. Mimi nawasamehe. Haina shida eh. Mambo ya kawaida tu haya.
Naombeni mnisikilize nyinyi. Kuanzia sasa hapa tutaishi kwa sheria. Asiwepo mtu yeyote wa kutoka hapa bila kuaga. Sijui mmenielewa? Naombeni mfuate taratibu na misingi ambayo imewekwa hapa. Haya, wote kaeni chini. Kaeni chini. Kiongozi, hili swala halitatokea tena. Na kuahidi.
Mimi sina cha kuongea tena. Mimi sina cha kuongea kwa sababu wewe ndio watu wako wanajua kwamba ni namna gani na wewe mtajua wenyewe kama watajificha, watafanya, mtajua wao. Wewe ndio umewaleta. Mimi nakujua wewe ndio umewaleta.
Niamini mimi. Hicho kitu hakitatokea tena.
Haya, sawa.
Jamani, ndugu zangu, hili swala naombeni lisiwavunje moyo. Pamoja na kuwa mmoja wetu amefariki, kisiwe chanzo chenyewe cha kuwavunja moyo. Natambua tulitoka mjini na kuja kwenye huu msitu kutafuta hazina iliyopo ndani yake. Hivyo basi, naombeni tuweze kuwa wamoja, tushirikiane na kila mmoja wetu tutakapofanikisha ile hazina, tutakapoipata, na imani kila mmoja wetu hapa tutakapofika mjini tutakuwa na maisha mazuri, tutamiliki magari, majumba makali ya kifahari. Hamna pesa ambayo inakuja kirahisi rahisi, watu wanapambana. Kila penye mafanikio wako hapakosi changamoto. Naweza nikasema kwenye hii kazi yetu changamoto ni kama hizi. Nadhani kwenye hili naombeni tuweze kuwa wamoja, sawa sawa. Mwamvuli huo jamaa.
Pepe mama, sijauosha na inauma, we nayo nakuchanganya ndo kabisa na mazao mazima. Pepe mama, sijauosha na isinaumwa, nayo nakuchanganya ndo kabisa na pagawa mazima. Naye kugombana kugombana.
Wewe unaenda wapi? Tumeambia tubaki hapa, kila shangaa unaondoka, unaenda wapi?
He, na wewe. Kwa hiyo nisitoke hata kubadilisha mazingira. Muda wote nimekaa tu hapa nimechoka. Mimi naenda zangu kupiga picha.
Au sio?
Ndio. Bye.
Haina shida mama eh? Tuondokeni.
Hello guys, jamani, kama mnavyoona nipo live. Mazingira kama mnavyoyaona ni mazuri, yanavutia. Hivyo msikose kutap tap. Thank you, nakupenda pia. Thank you kwa gift, thank you. Tap tap screen sasa, msipoe hivyo. Mnaniboa.
Nini wewe? Jamani, huu msitu uko sawa.
Kuna nini?
Kuna vitu vya kutisha.
Ah, ulikwambiwa usiende ukawa unaenda kule. Wewe uliambiwa usiende ukajifanya napiga picha eh. Kula chuma.
Mimi mwenyewe naogopa.
Tuendeleeni bana.
Jamani, mimi naogopa sana. Hebu toka chini. Wewe umekutana nini? Wewe shoga yangu acha tu. Yaani msitu unavyoonekana haupo salama kabisa, kuna viumbe vya kutisha huko.
Tatizo nawe una kilanga, uliambiwa usiende ukajikuta wewe unajua kupiga picha sana.
Wewe nawe, hebu nige simu yangu kwanza. Haijapasuka kweli? Picha zangu sijui ziko sana maskini. Picha shoga yangu.
Habari za muda mfupi.
Salama.
Jamani, mimi nadhani tumepumzika vya kutosha, na kiongozi hapa ameshanionyesha njia zote ambazo sisi tutapitia. Kilichobaki ni sisi kuanza ziara ambayo imetuleta huku, na hatutakuwa na muda mwingi wa kupoteza. Najua tumeacha mambo mengine nyumbani, tumekuja huku kwa ajili ya ziara hii. Hivyo naombeni tusikilizane, tuwe watiifu ili tuweze kufanikiwa kwa kile ambacho kimetuleta huku. Na ni muda sahihi wa kuianza kazi, sio muda tena wa kukaa, ni muda wa kunyenyuka na kuanza kufanya kazi ambayo imetuleta. Lameki yuko wapi?
Lameki alienda hivi kujisaidia.
Lakini muda sasa umepita. Maana tangu alivyoondoka dakika 15 zimeshapita.
Mtaka kuniambia Lameki tangu alivyoondoka dakika 15 zimeisha?
Hivi unajua mimi nashindwa kuelewa ndugu zangu. Kwani wao mbona wanarahisisha sana vitu yani? Wanachukulia masiala masiala. Pengine labda wao wanajua zaidi, ndio maana mimi nimeamua kuwaacha kwa sababu wewe kiongozi wao ndio unawafahamu zaidi. Hivyo unapaswa kuwaelekeza mambo mengi waweze kuelewa zaidi.
Hivi Lameki anatafuta nini kwenye safari yetu? Mbona kama anataka kuwa chanzo cha kutufelisha? Dakika 15 kukojoa, anakojoa pipa au? Naombeni mnisikilize. Hii safari tunatakiwa tuzunguke kwa pamoja na sio kutengana tengana. Sasa basi, hatuwezi kuzunguka sisi peke yetu bila Lameki. Naombeni tuzunguke, tugawanyike makundi makundi, tumtafute Lameki haraka iwezekanavyo. Kisha tukutane hapa tuanze ziara iliyotuleta. Jamani, tunapoteza muda. Mzungukeni bana, wawili wawili zungukeni hapo mtafute.